Tumeona imetukosi hapo kwenye penati, mtu kapata kadi nyekundu, lakini kwa Doumbia hamna VFS, lakini tumeisense kama sisi tuseme tu kweli, mwalimu Doumbia mwache kidogo apumzike kidogo, yani sijui imekuwa Doumbia atufilisha bwana, yani tusipige chenga chenga hapa, kuna chenga chenga. Doumbia atufilisha.
Doumbia na Shalulile sasa.
Ah, sasa Shauri bora Doumbia, Shauri bora Doumbia. Ah, Shauri amna mchezaji pale. Doumbia ni mchezaji. Ila sasa Doumbia kwenye level ya timu jinsi inavyocheza, Doumbia ana uzito tofauti na Mpanzu. Tuna yani, unajua shida ya mashabiki wa Simba, tuseme kweli. Doumbia na Mpanzu, Mpanzu ana speed, anajua chenga hadi anajua kutoka. Sasa Doumbia ni mzito kama batani. Yuko? Alafu safari zake sasa basi piga bata hata short cut, yani hata short cut kidogo tuone basi kidogo, yani tuone basi kidogo tuone tukuone Doumbia, Doumbia tumuoni. Mashabiki wa Simba tusipokuwa wa kweli kumsema Doumbia abadilike au kocha simpange kabisa. Haya, kesho kutwa tarehe 10 na ngapi sinaenda Singida. Sasa Doumbia akianza tunafungwa. Doumbia akianza tarehe 10 na Singida tunafungwa. Akae pembeni Mpanzu na Libasi, yani ilivyotoka Mpanzu Libasi na Libasse, game ilikuwa ni ngumu sana. Lakini yote wachezaji wanacheza vizuri, lakini Doumbia Doumbia hatuona pressure kwa kweli. Mimi naomba tuliseme na hapa Doumbia asipangwe hizi mechi za kadhaa. Apangwe hizi mechi nyepesi nyepesi, labda pengine Namungo. Hizi nyepesi nyepesi, lakini Sasa yenyewe pamba yenyewe wapesi, lakini tena Doumbia Yanga wasipange.
Dhidi ya Yanga. Yanga nayo.
Tutasema vibaya kwa Doumbia, lakini Doumbia mimi binafsi ananikera, sipendi anavyocheza, anatukosi sisi mashabiki wa Simba tupate raha ya mpira. Nashukuru sana wapenzi watazamaji.
Tuzungumzie kiwiko ambacho amekipiga Ibrahim Jabbar.
Jabari pale ile ni tempo tu ya wachezaji, lakini naye amekosea. Ndio tunasema kwamba jamani, hii RVFS si VFS, tunao makini mambo kama hayo. Na hapo tena ikatokea tena kuna mzee mwingine hapa tena alipigwa tena kiwiko. Na ni Doumbia akapigwa kiwiko. Sasa Doumbia kiwiko chake kikiwa kijaonekana vizuri. Doumbia hata kutengeneza basi ile verse muonyeshe vizuri hawezi. Yaani Doumbia Doumbia binafsi Doumbia bwana, sisi tunapenda kusema tu kweli, Doumbia hatukosea.
Doumbia abebeki.
Mimi naomba tu mwalimu aangalie hesabu zake, angalie na tempo ya wachezaji. Mchezo umeendaje? Doumbia acheze timu ambayo tushashinda kama tano au sita ndio Doumbia aingie. Yeye kutafuta ushindi? Doumbia atulie kwanza.
Tayari mmeshakaa kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara sasa mkiwa na alama 6 nyie ama Simba Sports Club.
Doumbia bwana.
Mkimuona mnakaa
Doumbia anatikila sana. Yaani vingia tu mpira umebadilika kabisa totally. Unajua kuna muda hata jamani, kwani huyu Doumbia amekuja ametumwa kwa ajili ya kufanya kitu gani? Lakini ndio hivyo, tunaomba tuongozi uangalie namna gani ya kufanya Doumbia asiwe anaingia.
Hebu tuzungumzie sasa, mpo kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara sasa hizi. Hapo kuna baridi ama ndo mko kwa muda Young Africans?
Pale tutakaa vizuri. Sasa hivi uongozi umekaa vizuri, timu imekaa vizuri. Yaani kuna namna tunaona timu ina move. Tofauti na mwanzoni. Wachezaji wote wamekaa vizuri, yaani wachezaji wote wamekaa vizuri. Inashambulia vizuri, lakini Doumbia tu peke yake. Ndio kwa mambo kama tunaona tuna asilimia kubwa sana kuchukua ushindi ligi hii.
Tuzungumzie, nimalize na hili hapa. Nilizungumzie barua ambayo imetolewa na BMT. Imewaomba ya kwamba watakaporejea kwenye ardhi ya Dar es Salaam, dhahiri klabu ipewe mmiliki ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, Murtaza Mangungu. Yani hilo sio ombi. Ni amri imetoka juu kwenye mamlaka.
Kwenye mamlaka BMT nimeona barua, na hapo sasa itabidi viongozi wakae chini wajue namna gani ya kufanya, kiongozi na Mangungu.
Mangungu ana haki na Simba yake.
Mangungu sio mwenyekiti bwana. Yeye ndo anatakiwa akae sasa chini au aite bodi yake, baadhi ya staff wake, basi mambo yatakaa vizuri. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kutoa jambo lolote kwa sababu ndio limetoka leo na Mangungu hajatoa ufafanuzi wowote. Tukianza kusema haya sasa kiko wapi, kiko wapi? Kuna baadhi ya influencers wameshangilia, lakini sijui wameshangilia.
Wewe kwa upande wako?
Mimi nasema tu haki tu kwamba tuangalie utaratibu umekaaje, timu inasemaje, viongozi wanasemaje, mwenyekiti anasemaje, basi ndio wale wakishasema wale haya, hii katiba ni mpya, tufuate katiba hivi. Ndio sisi mashabiki wa Simba ndio tuanze kuipiga makelele na kujinadi na katiba yetu. Lakini kwa sasa hivi tuache viongozi wamalize kwanza wao.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Sana. Asalamu alaykum. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika mkoa huu tukiwa wazima wa afya. Pia kiupande wetu kama wachezaji tumejipanga vizuri kukabili mchezo wa kesho dhidi ya Yanga. Tunafahamu ubora wa Yanga na pia tunaheshimu ukubwa wao. Sisi pia tutaenda uwanjani kwenda kuwaheshimu kwa sababu ni timu kubwa pia na wao naomba watuheshimu katika huu uchache wetu mdogo wetu tuliokuwa tunao, ili tuweze kuonyesha mchezo uliokuwa mzuri na wenye furaha katika uwanja huo.
Mabadi, unaamini kesho umekutana na timu kubwa, mchezo kimbinu, nyie kama wachezaji mnaamini utakuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa mzuri, of course mchezo wote wa Yanga Africa na Coastal Union haujai kuwa mchezo mbaya, yani utakueleza na mchezo ni mgumu, naahidi kutoa ushindani uliokuwa mzuri zaidi.
Nakaribisha maswali.
Mabad, kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans, moja ya timu ngumu, moja ya timu ambayo ni ngumu katika msimu uliopita, ilikuwa katika timu chache zilizopoteza katika uwanja wao nyumbani walikuwepo. Nenda kukutana nao wakati mmetoka kupoteza. Nyie kama wachezaji mmepeana motisha gani kuelekea mchezo huu ambapo mnaweza mkaenda mkaanza ligi yenu vizuri tena timu dhidi ya timu bora ambayo inaweza ikawarudisha katika njia na kuwahakikishia mnamaliza katika mipango yenu ya kumaliza ndani ya top 6?
Sisi kama wachezaji hamasa yetu ipo nzuri kuelekea mchezo wa kesho, sio wa kesho tu, mchezo wote unaofuata, kwa sababu ukizingatia mchezo wa kesho, kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho, na pia kila mmoja anajua kazi yake inahitaji kitu gani. So mental, kila mmoja anajua kwanza yeye hapa yupo kazini na anahitaji kufanya kazi ili apate mafanikio katika maisha yake.
Swali jingine? Mabadi, zungumza na mashabiki wa Coastal Union waelekea uwanjani.
Sisi tunaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi katika mchezo wa kesho kuja kutupa hamasa. Hii ndio timu yao, sichoke, kwa sababu wao ndio wanaotupa nguvu katika uwanja. Hakika mechi ya kesho tutawafurahisha na watafurahi.
Shukrani sana. Naam, hao walikuwa ni Coastal Union wakizungumza.
Na imani tuko salama sisi wote hapa. Tunashukuru Mungu kwa kufikia siku ya leo tuko sawa. Tukiongelea mchezo wetu wa kesho, tumekaa siku ngapi hapa tangu tumekuja mechi ya JKT na tumeendelea maandalizi yetu, na nashukuru Mungu so far hakuna shida yoyote, vijana wote wako sawa, tunaendelea kuimarika. Kwa hiyo natarajia kuona mchezo mzuri kesho, tukiomba Mwenyezi Mungu atubariki na
Maswali kwa mwalimu.
Kocha, natamani kufahamu kimbinu mmeandaa vipi wachezaji kuhakikisha kwamba wanakutana na Azam. Nafahamu matokeo unayotazamia zaidi ni ushindi kuliko chochote, na ndio kwanza tunaanza tunatazama jumba inakwenda kuanza.
Kimbinu au sema moja ya njia au falsafa napenda natumia mimi ni na focus na timu yangu, na focus na vijana waweze kutimiza kile ambacho nahitaji na imani kwa wataweza kutupatia matokeo. Kwa hiyo tuko kwenye process ya kuendelea kuwaaminisha na wao waamini uwezo wao, waamini katika kutengeneza kile ambacho kitupatia matokeo.
Swali jingine?
Naam, asante. Mimi naitwa Hassan Mtoro kutoka Kuza Media. Kocha, ningependa kutambua kwamba funzo mlilopata kwenye mchezo wa nyuma ambao mchezo dhidi ya Tanzania, lakini kingine cha ziada ni juu ya TRA ambayo tumezoea ikiwa inatoa challenge kubwa kwa hizi timu kubwa. Mchezo huu pia tutegemee kuona.
Mechi iliyopita imetusaidia kupata ile game fitness kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kwanza na kikosi chetu kama wengi ni wapya. Kwa hiyo na imani kuwa kuna kitu ambayo tumegain, tumefaidika kwa kucheza mechi, ni hicho ambayo tumegain. Ingine ya kusema kuwa TRA ni moja inasumbua timu kubwa. Ningependa kujulisha kama na TRA ni timu kubwa kwanza. Kwa hiyo shangae kuona hilo jambo ni kawaida na ni timu kubwa.
Swali la mwisho.
Yes, coach, natokea Magic FM Nchini. Umekuwa na muundo wa kushambulia sana, kupiga pasi nyingi na kupossess mchezo. Nilikuwa nataka ni